Nataka tuanze mstari wa 23 mwanzo.
Samueli wa kwanza,
23. 17, 23.
Samueli wa kwanza
17, 23.
yasema hivi: hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Tusomee 32.
Yasema hivi: Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 26 tunakuta Mfilisti Goliathi alipojitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiwatesa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 40 na usiku 40. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akijitokeza na kuwatukana wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa bahati nzuri Daudi akatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akatumwa kwenda kuwapelekea chakula ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale akasikia kuna sauti, kuna mtu ananena vibaya kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakujiangalia venye alikuwa, bali alisimama na kusikiza, akasikiza yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kibinadamu, wakati unapitia jaribu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia jaribu, unafaa ulisikize. Bwana Yesu asifiwe. Hili jaribu je, liko aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ni jinsi gani ninaweza kuepukana nalo? Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliposikia alihisi uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Alihisi uchungu wa kuwa wana wa Israeli wanatukana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanafanya nini? Wanatukana. Alihisi uchungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupata suluhisho la jaribu lako ni usihisi uchungu. Ukisema jaribu hili ni kawaida, hautapata suluhisho. Ni uhisi uchungu, maumivu, ndio useme ah, nimechoka kuumia, acha mimi nifanye nini? Nitafute suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi 32 akatoka akasema, mimi hapa nitaenda kupigana naye, kwa sababu ule uchungu ulikuwa umemzidi. Mimi hapa nitatoka nikapigane na jaribu langu. Bwana Yesu asifiwe. Nitavaa silaha nitoke niende nikapigane na yule Mfilisti, ile jaribu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yale magonjwa yangu nitatoka nikapigane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sitasema haya magonjwa nimeyazoea, ni ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uchukue hatua, useme mimi nitatoka, kwa sababu mimi ninadai kuwa mzima, nitatoka nikawe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema mimi hapa nitapigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuta kuna changamoto Daudi alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kama kuvunjwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alivunjwa moyo, maneno yalitoka huku na huku, we hata ni mtoto mdogo, we utawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alibeba imani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi kama venye ni mtoto, lakini kilicho ndani yangu kiko juu zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho ndani yangu, nilichokibeba ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba imani na ujasiri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akatoka akasema, mimi nitatoka niende nikapigane, hakuna atakayenisimamisha. Katika jaribu langu niko na imani, niko na ujasiri wa kuwa nitapigana na anayepigana. Bwana Yesu asifiwe. Nitateta na anayeteta kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi nitapigana na wanaopigana nao, kupitia kujileta karibu na Mungu, kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Daudi alienda na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka imani na ujasiri na neno la Mungu, akasema mimi nitatoka niende Hili jaribu ni la miaka 10. Hili jaribu, huyu Goliathi ametesa wana wa Israeli siku 40 usiku na mchana, lakini mimi hapa ninatoka niende. Watu wakamvunja moyo, usiende. Hata ndugu zake pia wakasema usiende, utapigana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Goliathi alikuwa amevaa silaha za kibinadamu. Goliathi alikuwa amevaa silaha za kibinadamu ambazo zilikuwa zinagharimu mambo mengi, fedha. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa ni nzito. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona alikuwa amevalishwa macheni, zile vitu vya gadi za vita. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi hakuwezana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema mimi siwezani nazo, hizo si zangu. Kuenda hospitali huko si kwangu, mimi nitang'ang'ana, nitapiga goti nimwambie Mungu wangu simama nami. Bwana Yesu asifiwe. Sitasikiza mwanadamu, maana Daudi hakusikiza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 33 tuone hizo sababu ambazo zilikuwa zikimvunja moyo Daudi kumregesha nyuma.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe hu kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome 37.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanadamu wanaokuvunja moyo. Yuko Goliathi katika maisha yako ambaye amesimama kukuvunja moyo. Sauli akamwambia Daudi, wewe ni kijana tu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Goliathi alikuwa na nguvu, urefu, uzito. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye alikuwa anaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa katika hali ya kimungu hakuna mdogo wala mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojituma katika hali ya kimungu, unapoingia katika kuvaa silaha za kimungu, unapoingia katika maombi, unapokuwa ukisoma Biblia, unapata ujasiri na nguvu za ajabu za kupingana na hali ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema mimi nitaenda. Sauli anamwambia usiende kwa sababu wewe ni mdogo. 37 inasemaje? Kama Mungu ameniokoa huko, kwa nini hapa asiniokoe? Bwana Yesu asifiwe. Alivaa imani na ujasiri wa kusema mimi Mungu ni pamoja nami, sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Alivaa ujasiri. Kwa hivyo kama wewe umeokoka, unafaa uwe na ujasiri, uwe mpenda maombi, uwe mpenda kusoma Biblia na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tusome 38, tumuone Daudi alipovalishwa hizo nguo alihisije.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi akavivua ile udunia ndani yake akautoa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi sitakubali udunia unitawale, sitakubali ujana unitawale, acha niuvue ili niangalie hii safari ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Akavivua kwa sababu alikuwa haviwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yale mavazi yaliyovishwa ilikuwa ni mavazi ya vita kumtetea yeye akienda kule kupigana, lakini akaangalia mimi na huu mrembo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kanisani Jumapili, nashika Biblia. Tachukua Biblia niweke ndani ya mfuko, hakuna mtu atajua naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini yeye akasema, ngoje niende, nitatoa hizi vitu kwa sababu hizi vitu hazinifai. Haya mambo haya ya kidunia si yangu mimi, mambo yangu ni ya kumfuata Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yangu mimi ni kumwambia Yesu aniongoze niende nikashindane na yule Mfilisti. Katika jaribu la kidunia, ninasema mimi napitia jaribu la kidunia, jaribu la masomo yangu, jaribu la maisha yangu. Lakini sasa sitapigana kwa sababu ni maisha ni ya kidunia. Nitapigana na Mungu, nitamwambia Mungu, simama wewe katika hili jaribu katika maisha yangu, hili jaribu katika ndoa yangu, ninadai wewe ukasimame, wewe ingia kati. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda kibinadamu, sitasikiza watu kama Daudi hakumsikiza Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hakumsikiza yeye, alisema mimi ninaenda, unatoka katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia na leo nisomee 42 hadi 47.
42 yasema hivi: Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Filisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Filisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na mkuma na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Vita ni vya Bwana, naye atawatia adui zako mikononi mwako. Bwana Yesu mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ushindi katika kuvumilia, katika kuweka imani, katika kuwa jasiri na hodari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ushindi katika hali ya kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua safari ya kwenda mbinguni si rahisi. Ni kama tuko jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakielekea nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo Bwana aliwaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Ni kweli aliambiwa nendeni Kanaani mkapate maziwa na asali, lakini kuifikia ile nchi haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi pia haikuwa rahisi, lakini kwa sababu alivaa ushujaa naye akatoka akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Unaona alipigana na nani? Na Goliathi kupitia nini? Neno. Nitapigana na jaribu langu kupitia nini? Neno la Mungu. Kwa sababu alimwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa mfumo, mkuki na upanga, lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuenda kidunia, alikuwa ameshika kweli ile inaita kombeo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshikilia, lakini kupitia ile alisema, mimi ninatumia hii, Mungu wangu, nimekuja kwa madhabahu yako, ninakupatia hii, acha nikapigane na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama hapa nimeshika fungu langu la kumi, ninamwambia Bwana, nimekuletea hii, niko na jaribu kule, acha Mungu wangu kupitia hii niende nikafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu wangu kupitia kukuimbia wewe nikainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alivaa ushujaa, akasema mimi niko na hii, akachagua na mawe. Mfilisti akaangalia, kwani mimi ni umbo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kilichokuwa ndani yake Daudi ilikuwa ni imani, ilienda ikamshinda Daudi. Imani ya Daudi ilimshinda Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wa Mkristo, ujasiri wa mtu aliyeokoka, Uhodari na ushujaa wake unaweza kumfanya ashinde majaribu ya kidunia. Unaweza kumfanya atoke hatua ya chini ainuke juu, kwa sababu Mungu amesema tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza yeye. Tunapoitoa naye Mungu anasimama kati, anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojitoa katika kazi ya Mungu, tunapojitoa katika kumtolea Mungu, Mungu naye anachukua nafasi ya kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo, mbarikiwe.